Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukakaa. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kuweza kupata hii nafasi kwa ajili ya kuweza kuleta neno la Mungu la uzima. Kwa wale ambao wanaandika, tutajifunza somo linasema ijue sadaka ya Mlawi. Ijue sadaka ya Mlawi ili ushiriki baraka pamoja na watumishi wa Mungu. Ijue sadaka ya Mlawi ili ushiriki baraka pamoja na watumishi wa Mungu. Ijue sadaka ya Mlawi ili ushiriki baraka pamoja na watumishi wa Mungu. Lengo la somo hili, Roho Mtakatifu anaweka ufahamu mpya ndani yako na mitazamo mipya ndani yako juu ya sadaka ya Mlawi. Roho Mtakatifu anaweka ufahamu mpya ndani yako na mitazamo mipya ndani yako juu ya sadaka ya Mlawi. Hili ndio lengo la kwanza, na lengo la pili, Roho Mtakatifu anatengeneza mahusiano yako na Mungu kwa njia ya utoaji wa sadaka ya Mlawi. Mungu anaweza akatengeneza mahusiano yako na yeye Mungu kwa njia tofauti. Anaweza akatengeneza mahusiano yako na Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa njia ya kuomba, kwa njia yeyote ile, lakini hapa nataka uone unavyoweza kutengeneza mahusiano yako na Mungu kwa njia ya sadaka ya Mlawi. Kitabu cha Hesabu ile sura ya 18, Hesabu 18 na ule mstari wa 19 na 20. Kitabu cha Hesabu sura ya 18 mstari wa 19 na 20. Neno la Mungu linasema, sadaka zote za kuinuliwa za vitu vitakatifu, ya vitu vitakatifu wana wa Israeli wavisogezavyo kwa Bwana, nimekupa wewe na wanao na binti zako pamoja nawe. Ni haki yenu ya milele, ni agano la chumvi la milele mbele za Bwana kwa ajili yako na kizazi chako pamoja nawe. Kisha Bwana akamwambia Haruni, wewe hutakuwa na urithi katika nchi yao, wala hutakuwa na fungu lolote kati yao. Mimi ni fungu lako na urithi wako katika wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Mungu anazungumza, Mungu hapa anazungumza na Haruni ambaye alikuwa ni Mlawi. Anazungumza, anamwambia ya kwamba nimekupa sadaka kama sehemu ya urithi. Ukifuatilia vizuri haya mambo, wakati Musa anaandika mirathi kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa ajili ya zile kabila za wana wa Israeli, kabila zote zilipata urithi, lakini kabila ambayo haikupewa urithi ni kabila ya Lawi. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua ile sura ya 13, kitabu cha Yoshua sura ya 13 na ule mstari wa 33, Yoshua 13 ule mstari wa 33 anasema hivi: lakini Musa hakuwapa kabila ya Lawi urithi wao wote, yeye Bwana Mungu wa Israeli ndiye urithi wao kama alivyowaambia. Kwa hiyo Mungu nani, Musa hakuwapa urithi kabila la Lawi. Mungu alisema mimi ndimi urithi wao, mimi ndimi fungu lao. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia hicho hicho kitabu cha Hesabu sura ya 35 ule mstari wa 8. Hesabu 35 ule mstari wa 8 anasema hivi, Hesabu 35 mstari wa 8 anasema, tena katika miji mtakayotoa ya hiyo miliki ya wana wa Israeli, katika hao walio wengi mtatoa miji mingi, na katika hao walio wachache mtatoa miji michache. Kila mtu kama ulivyo urithi wake atakao urithi atawapa Walawi katika miji yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anazungumza na wana wa Israeli, anawaambia hivi ya kwamba hawa watu Walawi hawana urithi, Lakini Mungu ndiye urithi. Mungu ni urithi kupitia kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa Walawi walitegemea kupata kutoka kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia na kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 na ule mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 na ule mstari wa 19. Neno la Bwana linasema hivi, Kumbukumbu la Torati sura ya 12 na ule mstari wa 19, anasema, jilinde nafsi yako usimwache Mlawi siku zote uishizo katika nchi yako. Jilinde nafsi yako usimwache Mlawi siku zote uishizo katika nchi yako. Wana wa Israeli, Mungu anawaambia hivi, jilinde usimwache Mlawi. Lile neno jilinde manake jihadhari, usimwache Mlawi. Uwe makini, usimwache Mlawi, kwa sababu kuna kitu amebeba kwa ajili yako. Kwenye kitabu cha Hesabu, wakati wanafanya sensa, walipatikana Walawi 22,000 ambao walikuwa hawana urithi, lakini Mungu ndiye mrithi, ndiye urithi wao, na Mungu ndiye fungu lao. Walihesabiwa walikuwa 22,000 walikuwa Walawi, isipokuwa wake zao na watoto wao hawakuhesabiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize vizuri. Walawi wanatunzwa tofauti na watu wengine. Okay, Mlawi ni nani? Mlawi ni nani? Mlawi ni mtumishi wa Mungu aliyewekwa kwa ajili yako ili kukuhudumia mambo ya rohoni. Mlawi ni mtumishi wa Mungu aliyewekwa kwa ajili yako ili kukuhudumia mambo ya rohoni, au ni mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwako kujibu haja za moyo wako ulizo nazo na kumwona Mungu akikupigania katika jambo hilo. Mlawi ni mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwako kujibu haja za moyo wako ulizonazo na kumwona Mungu akikupigania katika jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapozungumzia sadaka ya Mlawi, sadaka ya Mlawi maana yake nini? Sadaka ya Mlawi ni kile unachompa mtumishi wa Mungu aliyewekwa kwa ajili yako kukuhudumia mambo ya rohoni. Sadaka ya Mlawi ni kile unachompa mtumishi wa Mungu aliyewekwa kwa ajili yako kukuhudumia mambo ya rohoni, au ni kile unachotoa kumpa mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kuja na jibu la mahali unapopitia kwenye maisha yako. Ni kile unachotoa kumpa mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kuja na jibu la mahali unapopitia kwenye maisha yako, au ni kile unachotoa kumpa mtumishi wa Mungu ili Mungu aweze kuweka msukumo wa msaada kupitia kwa huyo mtumishi ili uondolewe mahali ulipokwama. Ni kile unachotoa kumpa. Kuangalia jambo hili, nataka tuangalie mambo mawili. Mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna aina tatu za Walawi unaotakiwa kuwajua katika maisha yako. Kuna aina tatu za Walawi unaotakiwa kuwafahamu au kuwajua katika maisha yako. Aina ya kwanza ya Mlawi, aina ya kwanza ni yule aliyewekwa kama mwangalizi na mtoa hesabu wa roho yako. Ni yule aliyewekwa kama mwangalizi na mtoa hesabu wa roho yako. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 13, tunapoangalia aina ya kwanza ya Mlawi ni yule aliyewekwa kama mwangalizi na mtoa hesabu wa roho yako. Neno la Mungu linasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana ingewafaa ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inazungumza juu ya kuwaongoza ama kuwatii ambao wamewekwa kwa ajili ya roho zetu. Angalia na kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 2 na ule mstari wa 25. Waraka wa kwanza wa Petro Ya pili mstari wa 25 anasema, kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Alikuwa anazungumzia habari za Yesu, lakini Yesu ana majina mengi. Yesu ni mchungaji mkuu. Maanake anaposimama kama mchungaji, kuna kazi za kichungaji Yesu anazifanya, na ndio maana wale ambao mtapata nafasi ya kwenda mbinguni baada ya kuondoka katika ulimwengu huu, kuna meza ya Bwana tutashiriki kule juu. Kuna kazi za kichungaji ambazo Yesu anazifanya. Hizo kazi anazozifanya na wachungaji wa ulimwengu huu wanatakiwa wafanye hizo kazi, kuwa waangalizi wa roho za watu waliopewa kuwaongoza, kwa sababu watakuja wasimame kutoa hesabu ya watu waliopewa kuwaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Jilinde nafsi yako, usimwache Mlawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali ambalo unaweza ukajiuliza, Mlawi ni nani kwako? Jibu lake ni jepesi. Mlawi ni mchungaji wako anayekuongoza, ni Mlawi. Bwana Yesu asifiwe. Mlawi ni mchungaji wako mahali unaposali. Lakini ukishajua hilo jibu, unaenda swali la pili, nalo ni hili: wachungaji wanatunzwaje? Wanatunzwaje? Kwa sababu Biblia inasema hivi, hana urithi wala hana fungu. Mimi Mungu ni urithi wao na fungu lao katika wana wa Israeli. Kwa hiyo kuna namna watumishi hawa wanatunzwa. Wanatunzwaje? Jibu lake ni jepesi. Wanatunzwa na kila familia kwa kadri Mungu anavyoisemesha hiyo familia. Wanatunzwa na kila familia kwa kadri Mungu anavyoisemesha hiyo familia. Angalia kitabu cha Kutoka. Tunaangalia hii aina ya kwanza ya Mlawi, kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 na mstari wa 12, alafu nitaenda wa 18 na wa 19. Kutoka, amini, Kumbukumbu ya Torati sura ya 12 mstari wa 12, wa 18 mpaka wa 19. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi: nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu wanaume na wanawake, na Mlawi aliyemo malangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma vizuri hayo maneno. Mungu anasema hivi, nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu. Anazungumza na familia. Mungu alikuwa azungumzi na kanisa, anasema na familia. Anasema mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi, maanake wafanyakazi wenu wa ndani au wafanyakazi wenu wanaowasaidia, mtafurahi. Alafu anasema na Mlawi aliyemo malangoni mwenu. Maanake kwenye hizi familia za wana wa Israeli, Mungu alitaka ziwe na Walawi, ziwe na watumishi wa Mungu wanaowaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ule mstari wa 18 hadi wa 19, anasema hivi. Mstari wa 18 na 19 anasema, lakini hivyo mtakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako, wewe na wanao mume na mke, na watumwa wako mume na mke, na Mlawi aliye ndani ya malango yako, nawe furahi mbele za Bwana Mungu wako katika yote utakayotia mkono wako. Jilinde nafsi yako, usimwache Mlawi siku zote uishizo katika nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza na hizi familia, anasema na familia, wewe una watoto, wewe una wasaidizi katika familia yako, lakini usimwache Mlawi. Mlawi ni mtumishi wa Mungu aliyewekwa kukuhudumia mambo ya rohoni. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 14. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 27 na wa 29. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 27 na wa 29. Kumbukumbu 14 ule mstari wa 27 anasema hivi, na Mlawi aliye ndani ya malango yako usimwache, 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 kwani hana fungu wala urithi.
Pamoja nawe. Angalia mstari wa 29. Na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, na waje wale na kushiba, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza na hizi familia, anasema kwenye familia mnatakiwa muwe na watoto yatima ambao wameachwa na wazazi wao, inawezekana wameachwa wakiwa wadogo. Jifunzeni kwenye familia muwe na hawa watu. Kwenye familia muwe na wanawake ambao wameachwa na waume zao. Na Mungu akawaambia, na Mlawi aliyemo katika malango yako, ili Bwana Mungu wako abarikie kazi za mikono yako. Wana wa Israeli walikuwa Mungu akiwasisitiza ya kwamba kwenye kila familia mnatakiwa kuwa na Mlawi, mnatakiwa kuwa na mtumishi, kwa sababu mnapokuwa na mtumishi kuna baraka ambazo unaziachilia katika hiyo familia. Lakini Mungu akaongeza akasema, msiwaache yatima, muwasaidie. Mungu akaongeza akasema, msiwaache akina mama wajane. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Kumbukumbu sura ya 16 na ule mstari wa 14. Kumbukumbu 16 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, Kumbukumbu 16 mstari wa 14 anasema, nawe utafurahi katika sikukuu yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako. Anazungumza na familia ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba pale mwanzoni anasema, neno la Mungu linasema pale mwanzoni anasema hivi, nawe utafurahi katika sikukuu. Maana yake kila sikukuu walitakiwa wahakikishe pia wanawatunza Walawi au watumishi wa Mungu. Unisikilize vizuri, itakusaidia. Unisikilize vizuri. Familia yako au familia yenu inatakiwa iwe na mchungaji mahali unaposali. Sasa ni uamuzi wako, ni unatakiwa umtunze. Hana urithi, hana fungu, ila Mungu kampa roho za watu kuziongoza. Hao ndio watakuwa fungu lake na urithi wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Biblia inasema hivi, katika sikukuu walitakiwa wasimwache Mlawi. Ndio maana unakuta mara nyingi sana kwenye sikukuu Mungu anasemesha mtu, peleka kuku kwa mchungaji, huyu mwingine peleka viungo vya pilau kwa mchungaji, huyu mwingine peleka nyama ya mbuzi kwa mchungaji, huyu mwingine peleka kreti la soda. Lakini cheki kama watu wanaleta siku ya sikukuu. Maanake kwenye familia yenu kama mnakula vizuri, kwa nini Mlawi asile vizuri? Nyie mnakula pilau, Mlawi anakula ugali na maharage. Kuna baraka uwe na uhakika hamtazipata. Angalia kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi ile sura ya 17, kitabu cha Waamuzi sura ya 17, Waamuzi sura ya 17 mstari wa 7 mpaka wa 13. Neno la Mungu linasema, Waamuzi sura ya 17 mstari wa 7 hadi wa 13. Neno la Mungu linasema, alikuwako mtu mmoja Hirimu aliyetoka Bethlehem Yuda, wa jamaa ya Yuda, aliyekuwa ni Mlawi, naye akakaa huko hali ya ugeni. Mtu huyo akatoka katika huo mji wa Bethlehem Yuda ili aende kukaa hali ya ugeni hapo atakapoona mahali. Akafikiria nchi ya vilima vilima vya Efraim katika safari yake, hata nyumba ya huyo Mika. Sasa angalia, huyu Mlawi amesafiri kutoka Bethlehem Yuda, akafika huko alikoenda, akafika nyumba ya Mika. Sasa angalia ule mstari wa 9. Mika akamuuliza, watoka wapi wewe? Akamwambia, mimi ni Mlawi wa Bethlehem Yuda, nami naenda kukaa hali ya ugeni popote nitakapoona mahali. Sasa angalia mstari wa 10. Mika akamwambia, kaa pamoja nami, uwe kwangu baba tena kuhani, nami nitakupa fedha 10 mwaka kwa mwaka, na nguo ya kuvaa na vyakula. Basi huyo Mlawi akaingia ndani. Huyo Mlawi aliridhika kukaa na huyo mtu, kukaa na mtu huyo. Kisha huyo Hirimu akawa kwake kama wanawe mmojawapo.
Kabla sijaendelea, mstari wa 12, Biblia inasema hivi: huyu Mlawi ametoka Bethlehem Yuda, anaenda asipojua, akafika kwenye nyumba ya Mika. Mika akamkaribisha, akajitambulisha, akasema mimi ni Mlawi. Na Mika alikuwa amejifunza nini maana ya Mlawi. Akasema hautanipita, karibu kwangu, nitakupa fedha, nitakupa chakula, nitakupa mavazi. Biblia inasema kama walivyokuwa wanakula watoto wa Mika ndivyo walivyokuwa wanakula Mlawi. Watoto wa Mika wakila kuku na Mlawi naye atakula kuku. Angalia mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, basi Mika akamweka wakfu huyo Mlawi, huyo Hirimu, naye akawa kuhani wake, akakaa nyumbani mwa Mika. Sasa angalia mstari wa 13. Ndipo Mika akasema, sasa najua ya kwamba Bwana atanitendea mema. Angalia vizuri huo mstari wa 13. Ndipo Mika akasema, sasa najua ya kwamba Bwana atanitendea mema, kwa kuwa nina Mlawi kuwa kuhani wangu. Huyu ni Mika anasema, sasa najua ya kwamba Bwana atanitendea mema kwa kuwa nina Mlawi. Manake kwenye familia yenu mnatakiwa kuwa na Mlawi, kwa sababu kuna baraka ambazo Mungu ataziachilia. Na ndio maana hizo baraka shetani akitaka kukuvuruga atahakikisha kwamba anaachilia roho hapo katikati ili ugombane na mchungaji wako, usipatane na mchungaji wako. Hujajua ya kwamba shetani kaachilia roho ya uharibifu. Hakuna kitu kibaya kama kugombana na mchungaji wako. Sikia neno la Bwana, amewekwa kama mwangalizi wa roho yako. Atakuja asimame kwenye kiti cha hukumu ili atoe hesabu kwa ajili ya roho yako. Ya pili ya Mlawi, aina ya pili ya Mlawi ni yule aliyeletwa kwako kuja na jibu la mahali unapopitia. Ni yule aliyeletwa kwako kuja kujibu, kuja na jibu la mahali ulipokwama. Mlawi mwingine ni yule aliyeletwa kwako kuja na jibu la mahali ulipokwama. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Falme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Anasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nao najua ya kuwa mtumishi wako alikuwa ni mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe hao, akamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama mume wake amekufa, amemwacha na madeni. Alafu wale wadai madeni wanakuja, wanataka kuwachukua watoto wa yule mama kuwafanya watumwa ili wakafanye kazi mpaka ipatikane pesa ambayo baba yao aliacha, alafu wawarudishe wale watoto. Sasa angalia, Mungu akamleta Mlawi, akampeleka Elisha kwa yule mama kupeleka jibu la mahali anapopitia huyu mama. Elisha akaja na jibu, akamwambia tafuta vyombo, tafuta vyombo. Alimpa wazo ambalo lilikuwa ni fursa ya biashara, kuuza mafuta. Akamwambia chukua vyombo vitupu, uza, weka mafuta, uza. Na yule mama aliuza, akalipa ile deni likaisha. Sasa angalia, ni Mlawi amekuja kujibu mahali ambako huyu mama anapitia, akalipa madeni. Huyu mama akaacha kutoa sadaka ya Mlawi. Sasa angalia, ile baraka ya mafuta ilikoma. Alilipa deni sawa, lakini Mungu alikuwa bado anahitaji kuendelea kumbariki huyu mtu. Ni kama vile Unapita kwenye changamoto katika maisha yako, Mungu anakuletea watumishi ili waweze kukutoa mahali ulipokwama. Unatolewa ulipokwama, alafu unasema ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Huwezi hata kutoa sadaka. Ushawahi kuona mtu ameenda Muhimbili, ameenda Bugando, ameenda Kenya, ameenda kutibiwa labda mguu, ametumia mamilioni ya mapesa, hajapona, wakasema tumrudishe tu nyumbani, akarudi nyumbani, ghafla pale akatokea mtumishi wa Mungu akamwombea kwa dakika 5 akapona. Alafu ubarikiwe, ubarikiwe, uende ubarikiwe. Ungejaribu kuambia hospitali pia ubarikiwe uone. Wangekamata mtu akamweka lock up mpaka utupe hela zetu. Lakini Mungu anamleta cheki watu wengi sana. Mungu analeta watumishi ili wawatoe mlipokwama, hamtoi sadaka. Huyu mama amekuja kuondolewa kwenye madeni, hakutoa sadaka, baraka ikakoma, ikaishia pale. Kwa hiyo alisolve ile hali ya kuwa na madeni, lakini bado maisha yake yalikuwa magumu, kwa sababu Mungu bado alikuwa anataka aendelee kumbariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jifunze kila wakati Mungu anapoleta mtumishi wa Mungu kwako, awe ni mchungaji wa ushirika au ameleta mgeni mahali hapa kulisema neno la Bwana, akaleta ujumbe wa kwako ukagusa maisha yako, jifunze kuachilia sadaka ya Mlawi, sio kanisani, kwa mtumishi aliyeleta ujumbe. Ngoja nikupe aina ya tatu ya Mlawi. Ni yule aliyeletwa kwako, lakini ili ni yule aliyeletwa kwako, lakini ili atoe jibu la mahali ulipokwama ni mpaka utoe kwanza sadaka ya Mlawi. Ni yule aliyeletwa kwako ili atoe jibu la mahali ulipokwama ni mpaka utoe kwanza sadaka ya Mlawi. Tumeangalia hiyo aina ya pili, analeta ujumbe wa kukusaidia, anakusaidia lakini utoi sadaka. Huyo wa pili unahitaji kwanza kutoa sadaka, ndipo Mungu amsemeshe juu ya mahali unapopita. Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 10 anasema, Mwanzo 18 1 hadi 10 anasema, Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake, naye akawaona, naye alipowaona alipiga magoti mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Ni Walawi wamekuja. Huyu ndugu akaachilia sadaka ya chakula. Sasa angalia mstari wa kuanzia wa 6. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande, ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandalia mbele yao, wakasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala, nao wakala. Mstari wa 9. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitaurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni Walawi wameenda nyumbani kwa huyu ndugu. Alipoachilia sadaka, Mungu akaweka wazo kwa wale watumishi. Wakamwambia, muda kama huu mwakani Sara atapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka ya Mlawi saa ingine mpaka uiachilie, Mungu anasema. Kuna nyingine Mungu anasema, alafu unaachilia ile sadaka, anaendelea kukubariki. Akisema usipotoa sadaka baraka zinakatwa. Sasa hii ya tatu unaachilia kwanza sadaka kama Ibrahimu, alafu Mungu anasema na wale watumishi. Angalia Wafalme wa Pili ile sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 8. Wafalme wa Pili ile sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 8 Mpaka wa 17. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 17, nitakusomea michache. Anasema hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba, namwambia mume wake, tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Sasa unaelewa, baada ya hapo alipoachilia hiyo sadaka, mara ya kwanza alikuwa anampa chakula, mara ya pili akatoa sadaka ya kumlaza yule mtumishi. Angalia ule mstari wa 13, anasema akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza. Au ni watumishi wanasema, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Wewe umetutunza sisi namna hii, utendewe nini basi? Maanake unapoachilia sadaka ya Mlawi kwa mtumishi, kuna kitu Mungu anakiachilia kwenye mioyo yao ili uweze kuondolewa mahali ulipokwama. Kama umekwamishwa kwenye umaskini, uweze kuondolewa kwenye umaskini. Kama umekwamishwa upati mtu wa kukuoa, uweze kuondolewa mahali ambako umekwamia. Kama umekwama kwenye hali ngumu ya ndoa yako, uweze kuondolewa. Amewatunza watumishi, wamelala vizuri. Mungu akaachilia kitu kwenye mioyo yao, akawaambia utendewe nini basi? Baada ya hapo, yule mama alikuwa hana uwezo wa kupata watoto, akapata watoto. Kitu gani kimetokea? Sadaka ya Mlawi aliyoiachilia. Inawezekana ameombewa sana huko makanisani, inawezekana kwa waganga wa kienyeji ameenda. Sadaka ya Mlawi aliyoiachilia kwa yule mtumishi, amewatunza vizuri, amewatunza, wamewapa chakula, wamekula. Mungu akasema nao. Sadaka ya Mlawi ni ajabu sana, kwa sababu kuna vitu Mungu kaweka kwa watumishi. Unapoachilia hicho kitu, Mungu anaingilia kati. Nakumbuka mwaka jana, tulienda kwenye mkutano wa Injili kule Simbo. Kilikuwa kinanisumbua sana. Tulipokuwa pale Simbo, yule mtumishi alikuwa anahubiri ile siku ya mwisho, amefundisha masuala ya sadaka, na moyoni mwangu nikaanza kupata shida kwa sababu ya jambo ambalo liko mbele yangu ya harusi. Kwa sababu niliona kuna watu wanaanza kukaa pembeni, ndugu zangu wanakaa pembeni, ndugu wa damu wanakaa pembeni, ni kama vile wanasusia. Kwa hiyo mara nyingi sana ndugu zangu walionisapoti walikuwa ni wa makanisani humu, lakini wale wa damu wamesusia. Na wakati anafundisha Mungu nikawa namsemesha, namwambia huyu ni Mlawi, lakini mfukoni na 20,000 nifanye nini? Akaniambia Roho Mtakatifu, toa hiyo sadaka kwa Mlawi, atakwambia ya kupasayo kufanya. Alipomaliza kufundisha nikamkuta pale, nikamwambia Roho Mtakatifu amenisemesha na sadaka yangu hii hapa, na jambo la harusi liko mbele yangu. Sasa cheki, akanitamkia akaniambia harusi haitasogezwa mbele, kama ulivyopanga ndivyo itakavyokuwa, itajawa na utukufu wa Mungu, hakutakuwa na shida yoyote. Sasa angalia, kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusogea ndivyo ambavyo naona kama mambo yanazidi kuharibika, lakini Mungu nikawa namkumbusha juu ya ile sadaka ya Mlawi niliyoiachilia pale Simbo. Na mpaka ile wiki ya mwisho imefika Jumatano, bajeti imegoma, bajeti imegoma, bajeti imegoma, mambo ni mengi, mambo hayaeleweki, hayaeleweki. Nikaendelea kumsihi sana Mungu anisaidie katika jambo hilo liishe tu. Nilimshangaa sana Mungu, alinisimamia kwa wale waliokuja wanaelewa kitu ninachosema. Harusi ilikuwa imetulia, haina shida. Harusi ilikuwa haina shida kabisa, ilikuwa imetulia. Watu walikula wakala wakashiba, chakula kikabaki, na kesho yake wakala wakashiba, chakula kikabaki. Mungu akatusaidia tukafanikisha vizuri, tukalipa madeni akaisha. Lakini hayo yote yametokea wapi? Sadaka ya Mlawi Simbo niliyoiachilia. Biblia inasema usimwache Mlawi siku zote uishizo katika nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapoachilia sadaka ya Mlawi, Mungu kuna kitu anasema na huyo mtumishi. Kama hiyo sadaka inamgusa huyo mtumishi na ikaenda kugusa moyo wa Mungu, uwe na uhakika Mungu anakutoa matopeni ulipokwama. Walisema jambo la mwisho la pili, jambo la mwisho, Ijue sadaka ya Mlawi Jambo la pili na la mwisho, ijue sadaka ya Mlawi inavyotenda kazi kibiblia na ujio wa baraka za Mungu kwenye maisha yako. Ijue sadaka ya Mlawi inavyotenda kazi kibiblia na ujio wa baraka za Mungu kwenye maisha yako. Nataka nikupe mifano miwili hapa afu nimalize. Mfano wa kwanza, unapotoa sadaka ya Mlawi ambayo ni mahitaji kwa mtumishi wa Mungu. Unapotoa sadaka ya Mlawi ambayo ni mahitaji kwa mtumishi wa Mungu, Mungu anakumbuka mahitaji yako pia. Unapotoa sadaka ya Mlawi ambayo ni mahitaji kwa mtumishi wa Mungu, Mungu anakumbuka mahitaji yako pia. Kitabu cha Wafilipi ile sura ya 4, Wafilipi sura ya 4, kitabu cha Wafilipi ile sura ya 4 na mstari wa 16 hadi wa 19. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 19. Anasema hivi: kwa kuwa hata huko Tesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo anazungumza na watu wa Tesalonike, anawaambia kwenye ule mstari wa 16, anawaambia watu wa Tesalonike ya kwamba mliniletea mahitaji. Ukisoma ule mstari wa 16 anasema kwa kuwa hata huko Tesalonike mliniletea msaada wa mahitaji. Anaongea na wale watu wa Filipi. Hata kule Tesalonike mliniletea msaada niliyokuwa nahitaji. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Anasema mliniletea sadaka, ilikuwa na kibali mbele za Mungu ile sadaka. Ile sasa ilipokuwa na kibali mbele za Mungu, kuna aina ya baraka ambazo pia mimi Paulo Mungu kaweka ndani yangu. Ndio maana ule mstari wa 19 akazungumza yale maneno, anasema na Mungu wangu, na Mungu wangu, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake. Sasa angalia, unapotoa sadaka ya Mlawi kama mahitaji ya mtumishi wa Mungu, Mungu pia anakumbuka mahitaji yako. Unisikilize vizuri, itakusaidia. Hivi vitu nimeona vinafanya kazi. Hili si somo la kawaida, hiki ni chakula original kutoka mbinguni. Mungu kama mtumishi wa Mungu anajenga nyumba, mtumishi wa Mungu ukahusika katika ujenzi wake wa nyumba. Kama hujajenga nyumba na wewe, Mungu anakumbuka kujenga kwako nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Manake Paulo anazungumza kwa Wafilipi, anasema ya kwamba nyie watu wa Tesalonike mlinipa mahitaji na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji. Manake kama mtumishi, cheki vizuri, mlawi wako ana mahitaji gani? Nenda kamuulize mlawi wako. Nenda kwenye familia ya mchungaji muulize una mahitaji gani baba? Atakwambia mahitaji yake. Sasa cheki, unapoleta sadaka ya mlawi, jifunze kwenda mbele za Bwana. Kama hitaji lake ni ujenzi wa nyumba, kama na wewe haujajenga au unataka uongeze nyumba nyingine, mwambie Mungu. Kwa sababu Paulo alipokuwa anapelekewa mahitaji, Mungu naye alikuwa anajibu kwa wale ambao walikuwa wanatoa sadaka kwa kujibu mahitaji yao. Maanake unaweza kuwa una sadaka ya mlawi, lakini hitaji lako unataka kuolewa binti, unaona umri unazidi kwenda. Mwambie Bwana, ninaachilia sadaka ya mlawi madhabahuni pako, ninaomba ukumbuke juu ya kuolewa kwangu, muda umefika. Ninaomba yule mume ambaye uliniumbia tangu kuumbwa ulimwengu, Bwana upate kumleta, kama yuko Mbeya, kama yuko Iringa, kama yuko Marekani, Bwana nikutanishe naye katika jina la Yesu. Manake ile sadaka ya mlawi katika ulimwengu wa roho inaingia kufanya kazi. Paulo anasema ya kwamba mliniletea mahitaji watu wa Tesalonike, na Mungu wangu Utajiri wake. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 8 mpaka wa 16, tutasoma michache. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8 mpaka wa 16, tutasoma michache. Ule mstari wa 8 unasema hivi: neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Huyu ni Mungu anazungumza na Eliya, anamwambia mtumishi wake, ondoka uende Sarepta, nimemwagiza mwanamke mjane akulishe. Kumbuka tulipotoka, Mungu anatunza watumishi tofauti na watu wengine. Kwa hiyo sisi Wakristo tumepewa kuwatunza watumishi, na ndio maana Mungu alikuwa anataka toka mwanzo kila familia iwe na Mlawi. Angalia ule mstari wa 15 na wa 16. Neno la Mungu linasema hivi, basi akaenda akafanya kama. Sasa ukiendelea kusoma hii habari unaona namna ambavyo Eliya baada ya kwenda kule Sarepta akamkuta ule mama hana chakula, kimeisha, mahitaji yake yameisha. Akasema mimi nataka tu nijifanyie kidogo nile mimi na mtoto wangu tufe. Sasa angalia mstari wa 15. Basi akaenda baada ya Eliya kumwambia nifanyie tu kwanza mimi mtumishi wa Mungu, nifanyie mimi. Mama, usiwe na wasiwasi na chakula ndani yako, nifanyie mimi. Mstari wa 15 anasema basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya au Mlawi, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Unisikilize vizuri, kama una tabia ya kuachilia sadaka ya Mlawi chakula kwa watumishi, uwe na uhakika nyumbani mwako chakula kitaisha. Kama una tabia ya kutoa sadaka ya Mlawi chakula, uwe na uhakika hata mvua igome kunyesha, Mungu atahakikisha chakula kipo. Mama wa Sarepta, wakati chakula kimeisha, anasema anataka tu ale yeye na mtoto wake ajifungie mule ndani afe. Eliya akaja akasema, wewe nifanyie tu mimi. Alipomfanyia chakula, cheki kitu kilichotokea. Biblia inasema yule mtumishi akamwambia chakula hakitapunguka katika nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu aloliachilia kwa mtumishi wa Mungu Mlawi, uwe na uhakika Mungu na wewe anashughulika na hitaji lako. Angalia mfano wa pili na mwisho. Kanisa likipata ufahamu wa kutunza vizuri watumishi wa Mungu, baraka ya kuweka akiba inaachiliwa kwenye kanisa. Kanisa likipata ufahamu wa kutunza vizuri watumishi wa Mungu au Walawi, baraka ya kuweka akiba inaachiliwa kwenye kanisa. Kanisa likipata ufahamu wa kutunza vizuri watumishi wa Mungu, baraka ya kuweka akiba inaachiliwa kwenye kanisa. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 31 ule mstari wa 10. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 31 ule mstari wa 10. Ukipata nafasi soma sura yote, kuna utajiri mkubwa hapo. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 31 ule mstari wa 10. Kule ukianzia kule juu wa kwanza na kuendelea pale, anazungumzia hawa watu walikuwa wakiachilia sadaka. Angalia ule mstari wa 10. Azaria kuhani mkuu au Mlawi wa nyumba ya Sadoki akamjibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani kwa Bwana tumekula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabarikia watu wake, na kilichosalia ndiyo akiba hii kubwa. Ngoja nirudie tena. Mstari wa 10 anasema hivi, Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki akamjibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani mwa Bwana tumekula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabarikia watu wake, na kilichosalia ndio akiba hii kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi anasema hivi kwamba watu wamefundishwa nini maana ya sadaka ya Mlawi, wakajifunza namna ya Achilia sadaka kwa watumishi wa Mungu. Biblia inasema hivi, kulikuwa kuna baraka tatu hapa. Baraka ya kwanza, watumishi walibarikiwa, walikula wakashiba, wakasaza tele. Maanake ilikuwa ni sadaka ambayo ilikuwa na kibali, lakini pia watu wa Mungu walibarikiwa na kanisa pia likabarikiwa kwa kuwa na akiba. Sasa angalia, ni makanisa mangapi yana akiba za kutosha? Tulipoenda Dar es Salaam pale Efata mwaka 2018 walikuwa na akiba pia ya vyombo. Kwa hiyo hata kama watasafiri, wataenda mahali popote, bado kanisa linabaki na vyombo vingi kwa ajili ya kwamba hutakiwi kupeleka FPCT, kupeleka Efata, kupeleka mahali popote. No, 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 utapeleka, lakini kuna namna ambavyo Mungu kamleta Mlawi mchungaji wako katika maisha yako na kwenye familia yenu. Lazima uwepo kwenye mahesabu ya kwenu, ili katika matukio yote yanayokuja, ziwe ni sikukuu na mambo mengine. Biblia inasema jilinde, usimwache Mlawi siku zote uishizo katika nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yako usimwache Mlawi. Unisikilize, atakusaidia. Unapoachilia sadaka kwa mtumishi, usipeleke kwa mtumishi, peleka kwa Mungu au mtumishi. Kwa sababu ukipeleka kwa mtumishi utaona madhaifu ya mtumishi. Na kwa sababu hiyo jifunze kuachilia sadaka kwa Mungu wake anayemwamini, ili Mungu apate kukubarikia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe toba mbele za Bwana. Wako watu wengi sana ambao Mungu alitaka kuwavusha. Mungu aliwaletea Walawi. Na ndio maana saa nyingine unakuta mwaka uliopita, mwaka jana alikuwa anawaleta. Swali linakuja, mwaka huu kwa nini hakuna wachungaji au watumishi wa Mungu wanaokuja kuhubiri? Kanisa lijui kutunza Walawi. Mara ngapi semina zimekuja mahali hapa? Ni wangapi ambao wanaachilia sadaka ya Mlawi? Watumishi wa Mungu wanakuja wamebeba ujumbe kwa ajili yako. Na mpo hapa wengine ambao mmewahi kuombewa na watumishi wa Mungu kwa ajili ya mahali ambako mlipokuwa mnapita. Mmepita kwenye vipindi vigumu vya ndoa zenu, mmepita kwenye kipindi vigumu vya maisha yenu, lakini wengi sana wanawaambia mbarikiwe, mbarikiwe.